Mzozo wa mashariki mwa Kongo ambapo Marekani imeonya kuhusu uwezekano wa kuweka vikwazo dhidi ya maafisa wa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhusiana na hali ya usalama mashariki mwa DRC. Ujumbe wa kidiplomasia uliotumwa Ijumaa na Marekani kwenda Kenya, ambayo ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na imekuwa mpatanishi katika mzozo huo, ulisema utulivu katika eneo hilo utahitaji jeshi la Rwanda kuondoa vikosi vyake na silaha nchini Kongo, limeripoti shirika la Reuters. Kinshasa na Kigali zimekuwa zikirushiana cheche za maneno wakilaumiana kwa kuzuka upya kwa mapigano mashariki mwa DRC, ambapo kundi la waasi la M23 linaloungwa mkono na Rwanda limeteka na kudhibiti maeneo kadhaa. Marekani imesisitiza kwamba inawazia kwa kina suala la vikwazo dhidi ya wale wasiotaka kushirikiana kama vile majeshi na maafisa wa serikali kutoka mataifa haya mawili. Wakati hayo yakijiri, mawaziri kutoka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na ile ya Kusini mwa Afrika wamewasili mjini Dar es Salaam, Tanzania, kuanza mkutano wa siku 2 kujaribu kutafuta suluhu la mgogoro nchini DRC. Mkutano huo unatangulia kikao cha marais wa jumuiya hizo utakaofanyika kesho Jumamosi katika eneo hilo. Sasa mwanahabari wetu Sammy Awami amekuwa akifuatilia mkutano huo na sasa tunaungana naye kutoka Dar es Salaam, Tanzania, katika studio zetu. Awami, kipi kimeendelea leo na nini kilichozungumziwa hususan katika mkutano wa leo?
Kwa kiasi kikubwa Roncliffe, leo ilikuwa ni maandalizi, tunaweza kusema kwa namna moja au nyingine. Mawaziri kutoka jumuiya hizi za Afrika Mashariki pamoja na Kusini mwa Afrika wamekutana kwa ajili ya kutengeneza sasa hata hali na mazingira, kuandaa pia mambo kadhaa kwa ajili ya kesho ambapo viongozi wakuu na marais sasa ambapo watakutana kuzungumza na kuamua watakachofanya. Lakini kwa kweli pamekuwepo na msisitizo mkubwa sana juu ya haja ya kuhakikisha kwamba mgogoro huu unatatuliwa na hasa kutatuliwa na majirani na viongozi wengine kutoka barani Afrika. Unaweza kuwasikia mawaziri hawa wa mambo ya nje wa Tanzania na Kenya wakilizungumzia hilo.
Tunapokutana hapa leo ni sharti tuangazie juhudi zilizowekwa kuhakikisha amani katika mzozo wa mashariki mwa DRC kupitia mazungumzo ya Luanda yanayoongozwa na Rais Joao Lourenço wa Angola na yale ya Nairobi yanayoongozwa na Rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta. Licha ya kuwepo kwa juhudi hizi na malengo yake pamoja na hatua za jamii ya kimataifa, hali ya usalama nchini DRC bado ni mbaya na inaathiri hali ya kibinadamu na kutishia usalama wa kikanda. Tunakutana sote hapa tukiwa na nia ya kupata suluhu ya kudumu.
We as a country,
Sisi kama taifa tunashikilia wazo kwamba kuna haja ya shinikizo kutolewa na hata vikwazo kuwekwa, pamoja na wito wa kusitisha vita kwa wote bila kubagua. Hii ni kwa ajili ya kuwaleta pamoja wahusika wote kwenye meza ya mazungumzo na kukumbatia juhudi za amani na mazungumzo. Njia pekee ya kusuluhisha hili ni kupitia majadiliano, wala sio vita visivyokuwa na kikomo.
Rather than endless combat.
Na sasa Awami, tutarajie nini hapo kesho katika kikao hicho?
Wengi wanasubiri kuona viongozi hao watatoka na maamuzi gani, lakini matarajio ni kwamba angalau wanaweza kufanikiwa kuwashawishi viongozi, lakini pia wahusika wote wanahusika katika mgogoro wa Kongo angalau kusitisha mapigano, warudi katika meza ya majadiliano ili kwamba watatue mgogoro huo, kwa sababu kama ambavyo umewasikia hapo viongozi hawa mawaziri wa mambo ya nje wanasisitiza kwamba njia za mapigano haziwezi kutatua mgogoro unaoendelea hivi sasa DRC. Kwa hivyo inatarajiwa kwamba jumuiya hizi zitawashawishi wahusika wote wa mapigano haya kuzungumza na kutatua matatizo yao kwa njia ya mazungumzo zaidi badala ya kuendelea kupigana, ambapo tayari tumeona ni wananchi ambao wamekuwa wakiathirika kwa kiasi kikubwa sana.
Shukran sana. Ni mwanahabari wetu huyo Sammy Awami akitupatia tathmini ya yale yaliyojiri leo katika mkutano wa SADC na EAC huko Dar es Salaam, Tanzania. Sasa suala kuu katika mjadala wetu wa wiki hii ni hatma ya mkutano huo wa SADC na EAC kuhusu mzozo wa mashariki mwa Kongo. Tunajadili hilo kwa kina na wachambuzi wetu. Katika studio zetu Nairobi tunaye Dr. Edgar Githua akiwa hapa Nairobi katika studio zetu Dar es Salaam, na kutoka kule Dar es Salaam Tanzania tunaye Godwin Gondwe ambaye anajiunga nasi kutoka studio zetu Dar es Salaam. Dr. Githua, tuanze na wewe kwanza. Wakati yote haya yakifanyika, kila mtu anajiuliza, je, nyinyi kama wachambuzi mna matumaini wewe binafsi kwamba mkutano wa kesho wa viongozi wa EAC na SADC utaleta suluhu?
Nina matumaini makubwa kwa sababu sasa unaona SADC na EAC wakishikana pamoja, hawa marais wawili Kagame wa Rwanda na Tshisekedi DRC pia wataingiwa na hofu, kwa maana hawawezi tena kuwa na msimamo mkali, kwa sababu wakienda kinyume na vile SADC na EAC wanataka, wataenda kujiingisha katika hatari kubwa, kwa maana lazima pia wakae vizuri na majirani wao. Kwa hivyo mkutano ukiitwa, kikao kikiitwa, wakatae kuja na kusuluhisha mambo, itakuwa pia wanajiweka katika hatari.
Bila shaka. Godwin Gondwe tunajiunga naye kutoka studio zetu Dar es Salaam. Gonde, je, kesho tunaweza tukatarajia kwa mara nyingine tumuone Tshisekedi na Paul Kagame wakikutana ana kwa ana?
Ni kweli mimi nina matarajio makubwa sana ya nguvu ya diplomasia ambayo itafanya kazi, kwa sababu ni mikutano ya nadra sana ambapo jumuiya mbili zinakaa pamoja kwa lengo la kusuluhisha tofauti ya mgogoro ambao uko kati ya mwanachama wao. Kwa hiyo pamoja na kwamba aliweka ngumu kwa muda mrefu, Rais Felix sasa anakubali kukaa kwenye meza ya mazungumzo pamoja na mwenzake wa Rwanda wakijadili hali ya mgogoro unaoendelea katika nchi yake.
Naam, Gonde, wakati yote haya yakiwa yanaendelea, tuzungumzie jumuiya hizi mbili, SADC na EAC. Kwanza, kila mmoja wa viongozi hawa kuna jumuiya anaonekana kuiegemea. Dr. Githuo, uliwahi kulitaja hilo hapo awali kwamba Tshisekedi anaonekana kuegemea zaidi SADC na Rais Paul Kagame wa Rwanda anaonekana kuegemea zaidi Afrika Mashariki. Je, jumuiya hizi kibinafsi zimefanya kila juhudi kutatua mzozo huu ama bado?
Tuseme zimejaribu, kwa sababu ukiangalia kulikuwa na ile process ya Luanda, Angola walijaribu, na pia utaona kulikuwa na ile Nairobi process ilikuwa inaongozwa na mstaafu Rais Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo jumuiya zote mbili zimejaribu, lakini sasa inaonekana kwa sababu ya ugumu wa hali ya mambo vile ilivyo, jumuiya zote mbili ziketi ziweze kuwashawishi waweze kukaa ili suluhu ilipatikane kupitia viongozi wa Afrika. Ndio.
Kuna mtu mmoja muhimu sana katikati mwa mzozo huu ambaye hatajwi ama wengi hawamtarajii kama atakuwa katika mkutano huu. Gonde, M23, kila mara mzozo huu unapotajwa wanatajwa, lakini katika mkutano huu hatujasikia wakitajwa kwamba M23 nao watakuwepo.
Huu ni mkutano wa nchi wanachama na M23 yeye sio sehemu ya nchi. Yeye ni mhusika ambaye inaonekana au inasadikika kwamba kuna nchi ambayo iko nyuma yake ambayo inamsapoti. Kwa hiyo mkutano huu unajumuisha nchi wanachama ambapo yupo mlalamika na mlalamikiwa ambao watawekwa pamoja, na kama ambao tunaona jumuiya hizi mbili, kwa mfano nchi ya Rwanda yenyewe ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki lakini si mwanachama wa SADC, lakini nchi ya Kongo yenyewe ni mwanachama wa jumuiya zote mbili. Sasa zinapokaa na kujadili manake kuna maazimio ya hapo yatakuwa na nguvu ya kuweza kuielekeza aidha jeshi la Kongo au kundi la waasi la M23 nini cha kufanya, jambo ambalo linapelekea matumaini ya maazimio ya mkutano huu.